Naam, ni Septemba 3 mwaka 2024 mtazamaji, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha yasemavyo magazeti kama kinavyoonekana mbele ya runinga yako. Mimi naitwa Silvano Kaera, karibu sana. Na sehemu hii ni sehemu mahususi kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Hapo baadaye nitakuletea sehemu ya Jahara nikiwa na Marcela ambaye yeye anatokea TAKUKURU mkoa wa Ilala, tukizungumza matumizi ya rushwa katika chaguzi za serikali za mtaa na chaguzi nyingine mbalimbali. Basi karibu tu kuletee taarifa zilizojitokeza kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Kwenye gazeti la Habari Leo ambalo ndilo tunaanza nalo. Lenyewe kwenye kurasa wa mbele kuna taarifa kubwa ambayo imeandikwa, inasema Samia kuvuta biashara wawekezaji China, ateua madisi watatu ahamisha 14. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Na kuna taarifa nyingine inayosema mpango wahimiza ufadhili jinsia kukabili tabia nchi, DART yapewa miezi mitatu, mabasi binafsi yanukia, abiria kutumia tiketi za kadi, sheria kufumuliwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Katika upande wa michezo, gazeti la Habari Leo kuna taarifa inayosema Yanga ya watu wa hofu mashabiki, Omala atamba kuvaa viatu vya Olunga. Lakini pia kuna taarifa inayosema Mgunda asema waleteni Wahabeshi, ahua Fadlu bora mwezi Agasti. Katika gazeti la Majira kwenye ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayojitokeza, inasema serikali yatoa maelekezo mazito DART na UDART, yataka mabasi 670 yapatikane kabla ya Disemba, yasema ikishindikana kupatikana wakaribisha wawekezaji wa ndani, yahimiza watendaji kuanzia sasa watoke maofisini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Dr. Ndungulile arejea Dar azungumzie ubunge wake. Dr. Mpango pia asema nchi zinazoendelea zinahitaji zaidi fedha kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Ukurasa wa michezo, gazeti la Majira, mamilioni ya Rais Samia yaongeza mzuka Taifa Stars. Simba Yanga Azam kutoa milioni 15 wawaita wa Tanzania kwa Mkapa. Simba yang'ara tuzo za mwezi Agasti. Ndivyo limeandika gazeti hili, na habari picha hapa inaonyesha baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wakiwa katika sehemu ya mazoezi ambayo wanajiandaa na mchezo wao siku ya kesho. Gazeti la Mwananchi, simulizi maisha ajabu ya mganga, ni yule anayehusishwa na miili ya watu iliyofukuliwa kwenye mashimo, viongozi wa vijiji na majirani wafunguka tabia zake ikiwamo kujitenga. Kauli za DC aliyeenguliwa zazua mjadala mkali, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Kinachoitafuna Tanzania ufundishaji lugha ya Kiingereza. Ukitaka undani wa taarifa hii basi utanunua nakala yako ili uweze kujionea nini zaidi kimeandikwa. Gazeti la Mwanaspoti ambalo limejikita kwenye kuandika habari za michezo na burudani, pesa ya Samatta ilivyogeuzwa posho kwa Mzize. Lakini pia kwenye habari picha unaona picha ya Samatta pamoja na Clement Mzize, mshambuliaji wa klabu ya Yanga. Arteta kazi anayo, Lameck Lawi atua Simba ya komaa. Kilichowangoa Dabo na wenzie 16, Fei atoa msimamo wake, habari ambayo inaendelea kurasa wa 3 na wa 14. Gazeti la Uhuru kuna taarifa ambayo inasema mkakati kuyakabili mabadiliko ya tabia nchi. Nini hasa kimezungumzwa? Na tunaona makamu wa rais hapa nukuu yake ikiwa anasema makamu wa rais asema unahitajika ufadhili unaotabirika, endelevu na wenye uwiano. Na aliyasema hayo wakati amefunga mkutano wa 35 wa kamati ya kudumu ya fedha ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Gladness Kidedea CCM kuwania ubunge wa EALA. Huu ni ubunge wa Afrika Mashariki, bunge la Afrika Mashariki ambao walikuwa na uchaguzi wa ndani wa chama kumchagua mwakilishi. Rais Samia ziarani China kuhudhuria Focus. Na kwenye upande wa michezo, Stars yasema Ethiopia ina pointi zetu. Naam, mwandaji wangu ananiambia ni mwisho wa sehemu ya Yasemavyo Magazeti, na hili ndio gazeti la mwisho na tunahitimishia katika sehemu ya Yasemavyo Magazeti. Asante kwa kutufuatilia, tupate mapumziko mafupi, punde nitakuletea Jahara sehemu ya kwanza.